Wewe
Tusalimiane kwanza, habari?
Salamu kitu gani? Wewe mbona kama zoba, yani kama sijui nisemeje, kama taila. Kwa hiyo uli
Hamna, unajua dadangu. Kiukweli jana haikuwa dhamira yangu mimi kuondoka hapa.
Alafu mimi sio dada yako na wewe. Unanihitaji dada bwana? Jana kitu gani wewe? Mimi haya hiyo hela yangu nilokupa nikupa hela ya kazi gani? Nakuuliza nikupe hela ya kazi gani? Mimi nikakuona mtu ambaye unaweza kazi, mtu mwenye kumbe au uwezi.
Okay, sawa, anyway. Jana nilipata simu ya ugonjwa hapa nje. Sasa nikaona nikija kukuaga ndani, kivyo vyote hivyo usingenikubali mimi niondoke. Umeelewa? Sasa nikasema niende alafu utakuja kuongea. Kama ningekuwa na dhamira mbaya mimi nisingekuja hapa.
Mimi niliambiwa unaweza huduma zote, sasa nashangaa ukakimbia. Mtoto wa kiume unakimbiaje na wewe? Haya sasa niambie kwa tunafanyaje? Maana sisi unajua uliniona jana jinsi ulivyoniacha hapa.
Mi hapo nakusikiliza tu wewe.
Tulia basi. Mbona kama muoga lakini? Hivi unajua mimi wanaume warefu ndio ugonjwa wangu. Jana umeniacha vibaya leo hata jamani. Unajua mimi yani sijui niseme naumwa, si unajua hata jana nilikwambia.
Najua.
Kwa hiyo utanifanyia huduma zote au? Basi twende au tena lakini najua huwezi kuzingua leo, si ndio?
Leo kuzingua siwezi kwa kweli.
Twende basi. Twende.
Leo
Najua umekasirika binti yangu, lakini amini kwamba kaka yako sijamwacha kwa makusudi. Wakati tunaondoka nilihisi kuna nguvu inatufuata, tena ni nguvu ya ajabu, na ndipo nilipogundua kwamba tumeacha mkufu, na ndipo nilipoamuru ni bora abaki.
Hapana, sio sawa kabisa mama.
Kwa sasa huwezi kuniamini, lakini amini kwamba mimi najua kila kitu. Tutajipanga upya, tutamfuata. Ile ni hazina yetu, ni lazima akafanye utafiti ilipo. Kama tuliipata pete, naamini hata mkufu tutaupata. Sikiliza, najua umechukia kwa sababu tayari tulishamwokoa kaka yako, lakini tunajipanga na tutarudi kwenda kumchukua tena.
Hivi bibi, Wandema yuko wapi?
Wandema? Wandema nimemtuma.
Umemtuma wapi?
Kuna vitu hivi amefuatilia. Je, ulikuwa na shida nayo?
Afu bibi, vipi kuhusu Matutu na pete yetu?
Tena umenikumbusha jambo la maana, ndio maana ninakupenda.
Hakuna kitu kinachoshindana na sisi. Sisi ni majini. Hakuna binadamu anaotushinda. Tukirudi tunarudi kwa nguvu mpya. Naamini tutarudi na vitu vyetu vyote. Kama tulishapata pete, basi hata mkufu tutapata. Ile ni hazina yetu, ni mali yetu. Eti tukamwachia binadamu tu kirahisi rahisi ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe.
Sasa sio pete tu peke yake, pamoja na mkufu.
Mkufu?
Ndio. Yaani inabidi tupate pete na ule mkufu, ndipo nguvu zetu sisi zitakwenda juu, kwa sababu kuna mwanamke anao ule mkufu. Kwa hiyo wakija kukutana kimwili, tutakuwa tumepoteza kila kitu.
Sawa, lakini sasa unajua mimi mtu wa kwanza kofia basi. Unajua mimi yani sikiliza basi nikwambie. Unajua yani niseme nina hisia sana juu yako. Na ukizingatia sina mpenzi, sina mume, sina bwana, niko single. Alafu ndo nimetoka kukuelewa mpaka rangi mwenyewe.
Kweli?
Yaani uko hapa. Sijui hata nikwambieje.
Mimi nafurahi kusikia hivyo kama ni kweli.
Yes.
Lakini pia labda nikuondoe hofu kwamba Hata mimi pia nina hisia sana na wewe.
Kweli?
Ndio. Ila tu nilikuwa nashindwa kukwambia kwa sababu si unajua kuchanganya mapenzi na kazi na nini.
Bwana ungesema tu jamani. Yaani kwa mimi nilikuwa naumia hadi wewe kumbe ulikuwa unanipenda. Kwa mimi niko kwa ajili yako, yaani natamani unitumie unavyojisikia wewe. So na mimi unikabidhi mwili wako nikutumie ninavyojisikia mimi.
Tunamsaidiaje Matutu bibi?
Mimi nataka wewe ndio ufuatilie. Mimi nguvu zangu zimefungwa.
Namsaidiaje bibi?
Wewe ndio wa kumsaidia. Sawa? Wewe si ndio unaenda mjini?
Lakini bibi, mimi na mjini wapi na wapi?
Wewe ukienda mjini utakuwa mrembo. Utakuwa unavutia. Umenielewa?
Nimekuelewa bibi. Imeisha hiyo.
Leo.
Ya, unajua jana sijalala, yaani nilikuwa nafikiria kwamba kwa nini umenichukuliaje au unanionaje? Maana mimi ni mrembo lakini wewe ukaondoka.
Basi mimi niko tayari.
Okay, sawa.
Wewe nani?
Mimi ngoja nimwangalie sio hata nani. So nakuja sawa? Kuwa na amani.
Eh?
Kuwa na amani.
Niwe na amani?
Asante mama.
Poa. Jamani. Vipi kwema?
Kwa unajua.
Mbona hata hujanipigia simu kama unakuja?
Ah, unajua asubuhi, kwa hiyo nilikuwa najiandaa naenda zangu kazini. Nikaamua nikupitie hapa nikusalimie, lakini pia sio mbali, kuna chai then mimi nikaenda kazini.
Lakini ungenipigia hata simu jamani, ndo hata simu kweli jamani.
Baby, baby, yani mimi kuja kwako wewe mpaka nikupigie simu jamani.
Okay, sawa niambie.
Safi. Hivi mbona kama vya kiume hivi?
Eh?
Kuna mwanaume ndani eh? Si ndio?
Ah, hivi viatu ni msubiri. Unasema?
Ninachokisema uelewi, usikii ama?
Ah, viatu.
Eh.
Kuna mpaka rangi amekuja nikaa nimemwomba nipake rangi.
Mpaka rangi. Yaani hamjaona pa kupakiana rangi mpaka ndani. Hapa nje kuna sehemu ngapi hapa? Mmeshindwa kukaa hapa, mmeshindwa kukaa pale. Kweli?
Jamani, saizi una doubt mpaka mpaka rangi? Ananipaka tu rangi, kawaida tu.
Wewe usiniambie wewe hujaacha mchezo wako.
Hamna bwana. Nenda basi kajiandae.
Unakuwaje bro?
Kwa washamaliza kupaka rangi ndio wanaondoka, si ndio?
Itakuwa tu kaona kelele, kaona aondoke. Hapo hivyo ana hela yangu bado.
Kwa hiyo anayefanya nini?
Si nilikuwa nimempa ili aanze kunipaka rangi, umesababisha mpaka kaondoka.
Toka lini mtu akalipo kabla hajafanya kazi?
Ndio tulikuwa tushaanza kupaka rangi.
Eh, niambie msho. Eh, fresh. Umefika sio? Poa, dakika 0 basi nakuja hapo, dakika 0. Okay, baby, sikia.
Niambie.
Na surprise yako.
Wow, niambie.
Kwa hiyo nenda ndani, kajiandae, then tutoke.
Kweli? Basi dakika moja sichelewe.
Fanya haraka sasa.
Haya.
Unajua nini Shadia? One time moja unaweza kuona kama mimi nimefanya makusudi. Lakini mimi sijafanya makusudi.
Oya, nimefika mpaka nyumbani kwake yule demu. Tena bahati nzuri yeye mwenyewe kajaa kwamba jana sijui ulinizingua sijui ni nani, kwa sababu jana nilimkimbia. Umeona? Oh, sijui umeniacha sijui na yaani hivi unajua yale mazingira fulani hivi ya mtoto kuutaka. Mimi nikamwambia fresh. Lengo langu mimi kwamba kijana nikiingia ndani nikabe, nisaule, nikite, nitoe mkufu niondoke nao. Yaani tunafika ndani mwanangu. Ah, kama uchawi mwanangu, kama uchawi. Tuko ndani dogo naanza kumjaza ajae. Hi? Basha yake anagonga mlango mwanangu. Ngongo ngongo ngongo. Ngongo ngongo, anatoka mshikaji wake. Wameanza kuzozana hapo njoo wewe na huyu nani yuko ndani sio ni demo anaambiwa mpaka rangi mpaka ndani eh ngana. Mambo yashakuwa makubwa hapa. Sasa nikakaa hapa nikajifahamu mimi mbishi nikapigwa kisu cha shingo. Ikabidi mimi nitoke niondoke, lakini sio kwa kazi mimi nimeshindwa.
Ngoja kwanza nisimame. Hivi wewe unajua kama ni mjinga sana? Hasa ule mkufu umekushindaje kuchukua? Na nilikuona toka siku ya kwanza kwamba hii kazi hutoiweza.
Unajua Shadi unachukulia poa sana mwanangu. Light kama ungejua lifestyle ya maisha yangu ikoje. Oa mimi nina shida sana na hela mwanangu. Yaani hizo milioni 2 ambazo umenitajia, oa mimi unakuwa umenitajia milioni 100. Sawa? Oya. Dogo alikuwa kashajaa hivi ninavyokuambia Shadi akashajaa, mtoto kalainika, yani bado mimi niweke tu nikamate nikabe. Mlango unagonga, mimi ningefanyaje? Sasa mimi pia nimeshindwa pia kukaa kwa sababu jamaa kasha panic pia. Sio kweli bwana.
Labda swala ambalo ulijui ni kwamba yule alikuja pale wala sio bwana yake Zamda. Ila kuna kitu ambacho hukijui.
Hebu ngoja kwanza. Yaani kwa bwana Zamda kivipi? Wewe ulikuwepo pale? Mimi nakwambia yule bwana wake mimi ndo nimemuona. Na mpaka naondoka nimwacha amesimama pale jamani.
Hebu acha kunibishia basi. Nakwambiaje? Yule hakuwa bwana yake Zamda. Na kuna kitu ambacho kielewi. Labda nikwambie hivi, naona hii kazi imekushinda. Acha nitafute mtu mwingine.
Shadi hapo ndo unapoharibu ujue. Unajua Shadia, mimi sio nikuelekeze vipi. Sawa? Mimi nitapambania ile jambo na likae sawa. Najua na shida na wewe mkufu na mimi nina shida na hela. Na kivyovyote mimi najua lazima mimi nipambane mkufu mimi niupate.
Naona hela uitaki, acha nitafute tu mtu mwingine.
Hela sitaki vipi Shadia sasa ningekubali kufanya hii kazi? Sikiliza, hebu nipe nafasi ya mwisho. Hii ndio mara yangu ya kwanza. Yaani kwamba hii ndio mara ya kwanza nimefeli, mara ya kwanza. Bado nina kila sababu ya kurudia tena hii jambo. Sawa? Na ndio maana nimekuta sehemu kama hii tukae tuongee tumalize hili jambo mshikaji wangu. Mbona nifanyia hivyo wewe?
Sasa sikia. Sasa hivi ujinga sitaki. Nakupa nafasi ya mwisho. Endapo utashindwa, nitadili na mtu mwingine. Nisi nimemaliza.
Kuba babake. Milioni 2.
Basi ndio hivyo rafiki yangu. Huo ugonjwa sio hospitalini. Yaani utasumbuka tu kwenda hospitalini, lakini hauwezi kupona kabisa.
Ah. Mambo.
Poa.
Naendeleaje?
Jambo.
Habari?
Salama kwema?
Kwema. Kwema.
Rafiki yangu, huyu ni mchumbangu, anaitwa Matutu.
Be. Okay, nashukuru kwa kumfahamu.
Ah, nashukuru pia.
Baby, huyu ni rafiki yangu.
Yes.
Basi ngojeni mimi niwaache. Rafiki yangu, nitakuja siku nyingine.
Sasa mbona mapema?
Kuna sehemu hivi nawahi, nitakuja siku nyingine.
Mbona haraka?
Asanteni. Asanteni. Amna, nitakuja siku nyingine.
Haya. Karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Tatu. Yule ni nani?
Mimi simjui.
Umjui? Sasa si unaniambia rafiki yako au?
Ndiyo, mimi simjui. Amesema tu, amekuja tu hapa, mimi sijui apotokea. Amesema tu ugonjwa wangu sio kwenda hospitali.
Yaani ugonjwa ambao unaumwa sio kwenda hospitali?
Kasema nikienda hospitali nikifanya operation nitakufa, yani nitakufa hivi. Yani ugonjwa sio kwenda hospitali kabisa.
Na hamfahamiani?
Ndio namuona leo.
Ah, okay. Sikia. Sikia, nitakupigia simu, sawa?
Utamwaga maji Matutu.
Kuna simu nitakupigia simu baadaye kidogo.
Kwani vipi?
Kulala makufuru, lakini tunaona na upoza moyo, wepo wako sawa na mwiba kidoleni.
We binti, hivi kwani napenda kuingia mambo ambayo yakuhusu?
Ukiona mpaka nafuatilia ujue yananihusu.
Oh. Sasa nakuonya, naomba acha mara moja hicho unachokifanya,
Utanifanya nini?
la sivyo.
Alafu kama ungekuwa ni jini kweli, si ungefuatilia mwenyewe mambo yako? Kwa nini mpaka unatumia binadamu ili kukamilisha mambo yako?